Kimenya amesha block vizuri, ni foul. Mwamuzi ameiona ni free kick, eneo zuri hilo sasa kwa Mwadui Football Club, kama wataweza kutumia vizuri. Acha tuone. Ot Joseph Samuel alikuwa na mbamba akachezewa foul. Chazi Lamfia anamwachia John Elias Kasanzu. John kwenda kwa goalkeeper Aaron Kalambo. Jeremiah Salum Kimenya wanapoteza nafasi Tanzania Prisons, ni goal kick. Licha ya kwamba wana matokeo mabaya, vijana wa Mohamed Abdallah Baresi wanatandaza soka zuri tu katika michezo. Abdallah Omar Seseme anamkia katika nafasi ile, Irakoze Seseme weka ndani kule, apoteza nafasi. Miraj Musa Maka, Aaron Kalambo amepata moto, anaona walinzi wake wameleta mchezo. Alicheza vizuri sana Seseme, Ilamfi akapotea katika hesabu zile, lakini ni Otu Joseph Samuel yule hapa uwanjani. Gonga mwamba ile juu, Ali Manusura Hassan Kapalata anaiweka ndani kule, lakini goal kick. Ilichezwa kona na Salum Mashaka Kimenya akapiga kichwa kizuri sana Kevin Idi Friday, kikagonga mtambao wa panya ama crossbar ukaokolewa. Acha tuone kona hii. Kimenya anaiweka kona ndani kule, goalkeeper alitoka kimakosa. Goalkeeper Musa George Mbisa, miongoni mwa matatizo yanamkabili sana ni kucheza mipira ya cross na kona kama hii. Timing zake sio nzuri, na sio kwenye mchezo huu tu. Amepoteza. Revocatus Richard anamwekea pembeni Chazi Lamfia, mimina ndani kule, cheza goalkeeper. Oh! Ali Manusura alimimina mtungi mzuri sana Chazi Lamfia kutoka wingi ya kulia. Goalkeeper Aaron Kalambo alikwenda juu kuhakikisha mpira ule hautingi ndani ya kimia. Na Mgeveke Hassan Kapalata katika control. Kapalata alipoza goalkeeper Musa George Mbisa, lakini haikuwa na nguvu yoyote ya kumfanya apate fedhea. Anachezewa ndivyo sivyo John Elias Kasanzu. Jeremiah cheza na Kimenya, anawekewa tena Jeremiah Juma, nafasi nzuri Prisons wanatengeneza, weka mpira ndani kule, cheza goalkeeper aliyokuwa kwa diving header mlinzi yule Frank John Magingi yuko chini, na bila shaka Shaban Shija Jinai, daktari wa Mwadui, atafika pale kwa wakati kujaribu kumwangalia mlinzi yule wakati Frank John Magingi ambaye anacheza pacha na Joram. Iliwekwa pasi moja kisu ile na Kevin Idi Friday. Jeremia Juma akapiga shuti ambalo halikujaa sana mguuni, lakini goalkeeper akadive na kucheza. Ni kona. Kimenya anaweka kona nzuri kule, cheza goalkeeper Musa George Mbisa. Mara hii timing yake ilikuwa nzuri, counter attack. Seseme cheza vizuri kabisa, Laurian Mpalile cheza Mgeveke Joram Alifadhil. Dakika 45 zimekamilika mchezo wa TPL uwanja wa Mwadui Complex hapa Kishapu mkoani Shinyanga. Imekuwa ni mechi nzuri kwa dakika zote 45 za awali. Nafasi kadhaa zimepotea kama hiyo ya mwisho ya Jeremiah Juma wa Tanzania Prisons, lakini pia walijaribu kufanya shambulizi zuri kwa mpira wa kona.
Dakika 45 zimekamilika, Mwadui 0 Tanzania Prisons 0. Bado tuko live kutoka uwanja wa Mwadui Complex wilayani Kishapu, Shinyanga. Dakika 45 za mwisho ni Mwadui Football Club au Tanzania Prisons. Mimi ni Baraka Mpenja, utaendelea kuwa nami kuona nani atakuwa mbabe. Chazi Lamfya ajaribu kucheza out, Joseph Samuel amecheza foul. John Elias Kasanzu Baresi ameshanyanyua wachezaji wa Pashe. Hii ni moja kati ya nafasi ambayo Kapalata alimwekea Kimenya akanyosha mguu wake. Kimenya alicheza yeye, Kapalata akamuona akampenyezea pasi Kimenya, wakati anakutana nayo mpira ulipotea kwenye timing yake, manake hakutandika kisawasawa. Goalkeeper Jeremiah Juma anakiwa Lambert Sabianka chini ya ulinzi wa Frank John Magingi. Sabianka bado anapambana, mwamuzi anasema ni foul, ni faida kwa Sabianka na ni faida kwa Tanzania Prisons. Sivyo na kumpa nafasi sasa Salum Mashaka Kimenya anamimina mtungi mzuri ndani kule, cheza vizuri kabisa kwa kujiamini, anang'ang'ana kweli. Seseme nafasi kwa Mwadui, pita huku nipite kule, kona inawekwa, kona ndani kule, goal kick. Licha ya kupambana Idi Modi Mfaume, shughuli imekuwa ni nzito, hakuwa na namna yoyote ile ya kuweza kumwona Salum Hassan Kapalata katika nafasi nzuri kabisa, lakini mwamuzi msaidizi nambari 1 anamnasa kwenye offside position, anapoteza mpira, anakwenda Mashaka Kimenya. Salum Jeremiah Juma anaiomba Mashaka Kimenya katika nafasi, anafinya tena Kimenya kwa mara ya kwanza, ndio na nguvu. Ilamfya amemwakia vizuri Ibrahim Irakoze, mimina ndani katika nafasi ile, bado Chazi Lamfya kakataa vizuri sana kisiki kile cha mpingo. Nurudin Chona Mwamba anaiona, pengine Kimenya angepiga kwa mara ya kwanza, maana kaenda upande ule wa kushoto kwake ambako si mzuri sana, na hii ni jaribio la Chazi Lamfya, lakini Nurudin Chona Seseme Ibrahim Irakoze anapenyeza pasi kwa Chazi Lamfya, nafasi nzuri, Lamfya gonga mtu ile, Afana Lek. Wengine wanashika matumbo, wengine vichwa, lakini bado Jean Marie Girukwishaka. Chazi Lamfya alitandika mtungi mmoja hivi ukajaa ndani kule, ukagonga mti ama mwamba ule. Goalkeeper Aaron Kalambo yuko chali pale chini. Alikwenda Chazi Lamfya alitandika shuti lile, pasi ya Ibrahim Irakoze ikagonga pale juu kabisa. Jaribio zuri sana la Chazi Lamfya, kama amenisikia vile, anamwekea Dulla Seseme naye anamtengea vizuri sana Girukwishaka. Revocatus Richard, nafasi ile imepotea, alitandika mashine moja Revocatus Richard. Angalia set play hiyo, akatandika mashine moja ambayo ikambabatiza mchezaji wa Prisons na anagangwa sasa na daktari. Anamwekea Lampard Sabianka, anamtafuta Sharif, nafasi nzuri ile, mwamuzi amesema hakuna foul. Kiswahili cha kandanda amepeta, twendeni. Ilipigwa pasi nzuri Ndani ya penalty area, Idi Mobi Mfaume akawa anamletea shida shida pale dakika za magharibi ya roho. Kimenya mimina ndani kule, nafasi nzuri ile, bado mwamuzi asema foul. Dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 zimemalizika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, uwanja wa Mwadui Complex Kishapu Shinyanga. Hakuna bao, wametoka suluhu kati ya Mwadui dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa maana hiyo timu ya Mwadui inafikisha alama 10. Hii ni sare ya 4 wanapata msimu huu katika michezo 12, wakifungwa mara 6, ushindi mara 2 tu. Wakati kwa Tanzania Prisons wao wanapata sare ya 6, wakishinda mchezo mmoja tu, wakipoteza michezo 6, alama ya 9 sasa wanafikisha. Bado Mohamed Abdallah Baresi hajapata njia sahihi ya ushindi msimu huu baada ya kufanya vyema msimu uliopita. Na huyu ndio golikipa Musa George Mbisa wa Mwadui FC ambaye amejitahidi angalau kusaidia timu yake isifungwe kama alivyokuwa kwa Aaron Kalambo wa Tanzania Prisons. Hii ni TPL kutoka uwanja wa Mwadui Complex Shinyanga. Mimi ni Baraka Mpenja. Dakika 90 zimemalizika. Mwadui 0, Tanzania Prisons wa Jela Jela Original 0. Bye bye.